Hello, karibu tena katika kipindi cha Afya Ulipo. Naitwa Samuel Ibrahim, lakini pia leo tupo mitaa ya Ponde na hapa nipo mazingira ya kijiwe cha kahawa, tangawizi, lakini pia karanga. Unaweza ukafika maeneo hayo ukajipatia kitu chako cha moto kabisa, lakini pia ni kijiwe maalum kwa ajili ya kupiga stori za Simba na Yanga. Kwa ukifika hapa, wazee hao wanaelewa kila kitu kuhusu habari za Morrison na wengine na wengine kutoka katika timu mbalimbali. Lakini pia leo tumefika hapa kama wataalamu wa afya kuweza kuzungumza mambo kadhaa na kuelimisha mambo kadhaa yanayohusu afya. Kwa pamoja nami katika kipindi hiki naitwa Samuel Ibrahim. Naam, wazee wangu habari? Naam, naitwa Samuel Ibrahim. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Abdallah Salmu Mnonya.
Naam, anaitwa Isa. Lakini pia mzee wangu hapa unafahamika kwa jina nani mzee?
Mimi Ali bwana.
Naam, mzee anaitwa Ali na ni fundi sana wa bao. Na leo tumeweza kuwatembelea katika maeneo yenu hapa kuweza kujifunza mambo kadhaa. Na imani huwa tuna watoto tunawapeleka hospitali kwa ajili ya kutibiwa, na pale daktari anapokuwa amekusikiliza na amemuona mtoto tatizo lake ni nini, mara nyingi baada ya hatua ya mwisho huwa anaandika dawa, na zile dawa huwa tunapewa, na wakati fulani wanaandika 1 mara 2, si ndio hivyo? 3 mara 3, labda 2 mara 3, 1 mara 2. Na huwa wakiandika hivi huwa tunaelewa maana yake halisi kwamba anakuwa amemaanisha nini.
Naelewa sana. Naitwa Haris Huseni.
Naam.
Wakikuandikia pale unakuwa unaelewa moja mara mbili, moja mara tatu.
Naam.
Naitwa Musa Rais.
Ndio.
Huwa naelewa kidogo kwa elimu yetu ambayo tumepewa Tanzania, kidogo elimu tunayo. Kwa kutuandikia Kiswahili tunaelewa, labda ukiandika Kiingereza ndio wengi huwa kidogo inatupiga chenga.
Ndio.
Lakini kwa Kiswahili kidogo tunatambua.
Manake inakuwa kama moja inakuwa unampa asubuhi na usiku au jioni tunasema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano akiandika 2 mara 3 najua asubuhi mpe vidonge viwili, mchana viwili, jioni viwili. Anamwangalia hali ya mgonjwa inaendeleaje. Ukiona hali bado haieleweki utarudi tena kwa daktari.
Kwa ukiandikiwa moja mara tatu unakuwa unampa asubuhi, mchana na jioni.
Ndio.
Naitwa Athmani Mkagile, naitwa Athmani Mkagile. Mimi muhimu kufuatilia lile aliloliandika, lakini ndani yake yeye ndo atakuwa anajua kitendo kile cha kusema mbili kutwa mara tatu inafanya kazi gani mwilini.
Ndio.
Hii yeye ndo anajua, ila mimi nitakuwa nimezingatia tu kwamba daktari ameniambia mbili kutwa mara tatu, basi nitampa mbili kutwa mara tatu. Naangalia baada ya masaa 8 au 5 nitakuwa nimempa, nitarudia tena baada ya masaa 8 5 nitakuwa nimempa katika masaa 24.
Naam, hayo ni maelezo kutoka kwa mzee wangu hapa akieleza namna ambavyo yeye huwa anamhudumia mgonjwa pale ambapo ameandikiwa dawa, namna ya kutumia. Lakini pia tumefika hapa kwa ajili ya kupata mawazo yao, lakini pia kuelekezana nini ambacho kinakuwa kinamaanishwa hasa. Lakini pia nina karatasi yangu hapa ambayo nimeiandaa vizuri kabisa ili kusudi wazee wangu hapa waweze kuifahamu. Namna hapa nipo kwa wazee na narudi kidogo hapa kwenye bao, lakini pia na mimi pia ni mtaalamu kidogo wa kupiga bao. Kwa hiyo mwishoni hawa wazee itabidi tucheze bao. Sasa wazee wangu, mambo kadhaa hapa tuzungumze. Na mnaona karatasi yangu hapa? Niwakatishe kidogo. Karatasi yangu hapa tunaweza tukasogea pia, unaweza kaja kucheki kilichoandikwa hapa kwamba mara nyingi tunavyoenda hospitali au kituo cha afya na umempeleka mgonjwa wako katika maeneo yale na daktari amemsikiliza na kufikia hatua kwamba amemwandikia dawa. Amemwandikia labda 1 mara 1, amemwandikia labda 1 mara 2, labda 2 mara 3, labda akamwandikia 3 mara 3, labda amemwandikia 5, hii tunaita milis, au amemwandikia 10 milis. Kumbe mnafahamu.
Tunaona hii 10 minutes.
Inaitwaje hii bwana? 10 milis. Naam, asante sana. Kwa unavyokuta daktari amekuandikia 1 mara 1, tambua kwamba siku ina masaa 24. Sawa? Kwa kama ameandika 1 mara 1, moja hii herufi ya kwanza huku, namba ya kwanza huku huwa inamaanisha wingi wa kidonge. Sawa? Wingi wa kidonge. Kwa hiyo maana yake hapa anakuwa amemaanisha kidonge kimoja kwa siku mara moja. Siku ina masaa 20 ngapi? 24. Kwa maana yake atatumia kidonge kimoja tu kwa siku moja. Lakini akiwa ameandika 1 mara 2, hii pia ni idadi ya kidonge, maana yake ni kimoja mara mbili, maana yake siku yetu ina siku ina masaa 24. Sasa mara mbili ukigawa maana yake ni masaa 12, si ndio hivyo? Kwa kumbe nikimpatia asubuhi saa 1 Nitampatia tena baada ya masaa 12 ambayo ni saa ngapi tena? Saa 1 jioni, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukikuta amekuandikia moja mara mbili, maana yake ni kidonge kimoja kila baada ya masaa 12. Na kwa nini inakuwa kwenye masaa? Unajua dawa unavyoitumia, inavyoingia mwilini, kuna hatua kadhaa huwa inazipitia. Na ndio maana kuna dawa ambayo unaambiwa hii utafune, hii umeze na maji, si ndio hivyo? Au hii umeze kama ilivyo. Naam, maana yake kila baada ya masaa 12 ile dawa inakuwa inaanza kupungua nguvu yake. Maana yake inaingia kwenye damu na kwenda kufanya kazi sehemu husika. Kwa unavyokuja kumpatia masaa 12 mengine, unaongeza nguvu ile ya dawa ili kuweza kuwaua bakteria. Lakini anapokuwa ameandika 2 mara 3, maana yake anamaanisha umpatie vidonge viwili mara tatu. Siku yetu sina masaa 24, tukigawa kwa mara tatu maana yake ni masaa 8. Kwa hiyo nikimpatia asubuhi saa 2, baada ya masaa 8 maana yake saa ngapi? Saa 10. Saa 10 jioni, si ndio hivyo? Ukija ukajumlisha tena baada ya masaa 8 kama saa 6 usiku. Kwa kumbe ukikuta umeandikiwa 2 mara 3, maana yake ni kila baada ya masaa 8. Lakini sasa kwenye jamii wengi wanajua mara tatu nimpe asubuhi, mchana, jioni. Lakini sasa hapo unakuwa unasababisha na tunasema unaiongeza ile dawa kwa wingi mwilini, kwa inaweza kusababisha matatizo. Kwa jamii kubwa wengi hawafahamu. Lakini ukikuta ameandika 3 mara 3, maana yake vidonge vyetu ni vitatu. Kutwa mara tatu maana yake kila baada ya masaa 8. Kwa hiyo nampa vidonge vyangu vitatu, baada ya masaa 8 nampa tena vingine hadi nitakamilisha dozi ambayo itakuwa imepangwa, kama ni siku 5 au siku 7. Lakini pia kwa dawa ambazo ni za maji huwa tunanunua zile labda amoxicillin, zile za maji za kwenye chupa, unaambiwa kaweke maji hadi level hii, baadaye uitikise vizuri kabla ya kumfanyaje, ya kumpatia. Mara nyingi watu tunaona wanatuandikia hivi, kampe kwenye 5, si ndio hivyo? Au mpe kwenye 10.
Kwenye kile kidudu kile.
Ya, lakini pia wengine huenda hana kile kimfuniko, sawa. Kwa hiyo unavyoandikiwa 5 milis kwamba mpatie 5 milis labda kila baada ya masaa 8. Kuna tuvijiko tu tudogo, tuvijiko twa chai, na imani mnatufahamu wazee wangu, na hivyo na imani kwamba mmevitumia tangia mwanzo. Kwa wanavyoandika vitano, ujazo wa milizi 5 ni sawa na kile kijiko kidogo cha chai, kale kadogo. Kwa hata kama ukiwa hauna mfuniko unaweza kutumia kale kijiko kadogo kale. Kwa ukitumia kale kijiko kadogo ni sawa na umetumia milizi 5. Kwa utampa kutokana na muda ambao utakuwa umeandikiwa. Kwa kama ni mara 3 kila baada ya masaa 8 unampatia. Sawa? Lakini pia kama umeandikiwa milizi 10, maana yake milizi 10 ni sawa na kijiko cha wali. Hiki kijiko tunachotumia cha wali.
Kimetoka ubwabwa.
Hiki cha ubwabwa hiki. Safi mzee. Kwa hiyo kijiko cha ubwabwa pia ni sawa na milizi 10. Kwa kama umeandika kwenye dawa yako kwamba utakuwa unatumia milizi 10 mara 3 kwa siku, maana yake unachukua kile kijiko, kama hauna kile kifuniko, kile kijiko kila baada ya masaa 8. Hapo mzee wangu si umenielewa? Lakini pia kuna changamoto moja ambayo jamii inakumbana nayo. Mara kadhaa tunapokuwa tumeandikiwa dozi, wengi wetu huwa hatumalizi dozi. Akishasikia tu kanafuu fulani anaacha. Ulishawahi kufanya hivyo mzee?
Hapana, sijafanya hivyo.
Naam, mzee yeye anatumia dozi kama kawaida. Unajua unavyotumia dawa kwa kipindi fulani ukisikia nafuu baadaye ukaacha, huwa ina madhara makubwa sana. Lakini kwa jamii wengi watu hawafahamu. Cha kwanza, wadudu unashindwa kuwaondoa wote. Wengine wanabaki mwilini bado wanabaki hai. Kwa hiyo utajikuta baada ya siku kadhaa unaona ugonjwa unarudi tena. Sawa? Unakurudia tena, unaanza moja. Unaona? Kwa hiyo jamii inapaswa kuhakikisha kwamba inatumia dawa hadi kuhakikisha kwamba inatimiza dozi husika. Kwa unavyotimiza dozi husika pia unapunguza gharama. Maana leo umetumia vidonge kadhaa tu ukajisikia nafuu, baadaye tena utakuja uugue, usikie hali imerudi. Huenda na vile vidonge kuvitunza umevipoteza. Kwa hiyo utabidi uchukue pesa mfukoni uende duka la dawa ukanunue. Kwa hiyo umeongeza gharama. Lakini pia sababu nyingine, unajua hawa wadudu hasa bakteria na vitu vingine, wao wana tabia ya kuizoea dawa. Yaani dawa unavyokuwa unatumia kidogo kidogo, leo bwana sikia kichwa unakunywa Panadol. Leo bwana kikohozi unachukua labda zile Ampiclox zile rangi mbili, kwamba aleta nitulize tu. Wale unasikia inakuwaje?
Mifpen bila kupima cha daktari.
Unaona sasa? Hiyo pia ni sio kitu kizuri. Sawa? Kwa unavyokuwa na tabia hiyo, wale wadudu wao wana tabia ya kuizoea dawa. Na wakizoea dawa itafikia hatua mtu ukija ukatumia dawa hautapona.
Tatizo linakuwa lile lile mara kwa mara. Mimi bwana nanijua malaria yangu, hiki bwana kichwa nakijua huwa hakiponi, lakini kumbe tatizo umelianza toka mwanzo, sawa. Kwa hiyo hiyo pia ni tabia ambayo tunapaswa kuiacha. Lakini unavyokuwa unatumia dawa kulingana na dozi ambayo unaandikiwa, kwanza unapona kwa wakati, sawa. Lakini pia unafanya wale bakteria au vidudu ambao wapo wamesababisha ugonjwa husika waweze kuondoka, sawa. Lakini pia ninaye mfamasia hapa Joktani, naye pia ataongea na wazee wangu hapa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wazee wetu wanakuwa na elimu ya kuhusu matumizi sahihi ya dawa, lakini pia na mambo yote ambayo yanahusu afya. Hii pia itasaidia kuzielekeza familia zao na jamii na marafiki ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na matumizi yaliyo sahihi ya dawa. Joktani, karibu sana kiongozi. Karibu tukae hapa, niko na wazee wangu hapa na muda sio mrefu tulikuwa tunapiga bao bwana hapa.
Asante.
Naam, karibu sana.
Asante. Jamani, tuende hospitali tutumie dawa kiusahihi kulingana na wataalamu wanavyotuelekeza. Hiki ndo, na tuache kwenda kununua dawa chochoroni. Hatuwezi kupata elimu ya kutosha kuhusu matumizi sahihi ya dawa, lakini tukienda kwa wataalamu, tukaenda hospitali, tutaelekezwa vizuri nini cha kufanya. Hapo tutakuwa tunaiokoa jamii nzima na nchi kiujumla. Kumbuka nchi yetu tunatakiwa tufike lengo za viwanda. Hatuwezi kufika kama kila wakati watu tunaumwa hatuponi. Ili tufike huko ni lazima tuweze kuwa na afya bora. Afya bora tunaipata tukiwa tunatumia dawa kiusahihi. Dawa kiusahihi tunapata wapi? Nenda sehemu ya kutolea huduma, ina wataalamu ambao watatusaidia kupata maelezo yaliyo sahihi namna gani dawa unatumia. Kwa ili tuweze kufikisha jamii yetu iwe salama, iwe na afya bora, ni lazima tuende sehemu sahihi, sehemu za kutolea huduma za afya, tutumie dawa kwa mazingira sahihi kulingana na wataalamu wanatueleza nini.
Naam, asante. Hayo ni maelekezo ya Joktani kuhakikisha kwamba jamii, wazee wetu hapa wanakuwa na uelewa mkubwa. Labda kama kutakuwa kuna mtu ambaye ana swali juu ya hiki ambacho tumekizungumza, matumizi sahihi ya dawa. Labda kuna wakati unaenda hospitali au unaandikiwa, unakuwa ufahamu kwamba hii dawa inatumiwaje, au kuna kitu ambacho huwa kinakutatanisha kidogo kwenye matumizi ya dawa, basi unaweza ukatuuliza swali hapa. Leo tumeamua kuwatembelea mtaani ili kujua changamoto ambayo wewe unakutana nayo, tuweze kuitatua kwa pamoja na kuelimishana. Sisi sote ni Watanzania, lengo letu ni kwamba tuwe na matumizi sahihi ya dawa na tuwe na afya bora tuweze kufanya kazi. Naam, kuna mtu yote atakuwa na swali? Naam, karibu, karibu, karibu mzee.
Kwa jina naitwa Samuel Thomas, na ningependa kuuliza swali moja kwamba kwa nini huwa tunapoenda kwenye huduma za afya tunapopima huwa tukigundulika labda vipimo havijachukua gonjwa lolote, huwa tunapewa dawa kwamba katumie hii, wanakuwa wanaashiria kitu gani? Asante mheshimiwa.
Okay, ulishawahi kupewa dawa gani ambayo wewe ndio unaikumbuka ili tukusaidie kwa urahisi zaidi? Labda wewe unaikumbuka kwamba nilivyopima nikapewa dawa fulani.
Kwa hivi karibuni mimi nilienda hospitali nikapima baadhi ya magonjwa, nikaambiwa magonjwa hayajaonekana, ila nikapewa, nakumbuka nilipewa dawa za minyoo zile, nilipewa dawa ya kupunguza maumivu. Sasa sikujua ananipa maumivu gani, aliyakuwa akapima afu sina ugonjwa.
Okay. Alikupatia dawa za minyoo, si ndio hivyo? Na kabla ya hapo una muda mrefu haujatumia dawa za minyoo?
Yeah.
Okay. Na ulipoenda kupima ni hospitali ni ya serikali au ni? Okay. Unajua katika changamoto moja ambayo wananchi wanakutana nayo, mara nyingi huenda mtu anakuwa anaenda anafikia kwamba lazima tu kwa dalili hizi itakuwa ni malaria, si ndio hivyo? Au dalili hizi itakuwa ni UTI au typhoid. Kwa anavyoenda kupima na kukuta na majibu tofauti na hali anayoifikiria yeye, anaona kama hajapewa majibu sahihi. Unaona? Kaka hapa amepima hakuonekana na tatizo lolote, sawa? Lakini wakampatia dawa. Katika miili yetu kuna changamoto moja. Wakati fulani unaweza ukasikia maumivu ya mwili ni kutokana na mazingira, huenda haunywi maji ya kutosha, sawa? Hiyo pia ikachangia kupata maumivu ya kichwa na maumivu mengine. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba walimpatia dawa za minyoo. Unajua kwa kawaida inatakiwa kila baada ya miezi mitatu unatumia dawa za minyoo, sawa? Kwa hiyo unavyokaa muda mrefu hautumii dawa za minyoo inasababisha madhara kutokea katika mwili wako, sawa? Kwa hiyo ndio maana wakampatia dawa za nini? Dawa za minyoo. Na minyoo Wakati fulani, kwa sababu wale watu unapokula chakula chako kama ni minyoo ambao ni wa chakula, wakati fulani utakuwa unasikia njaa na uchovu. Sawa. Kwa hiyo ndio maana walimpatia dawa za nini? Dawa za minyoo. Na imani ulivyotumia ulikaa vizuri. Unaona? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo tunachokishauri ni kwamba hakikisha unapopata changamoto yoyote usianze kutumia dawa. Hakikisha kwamba unaenda kupima ujue tatizo lako, sawa? Muda mwingine unaweza ukafikiria ninaumwa kitu hiki, ukaenda tu duka la dawa ukachukua, bwana nipe dawa fulani, nipe dawa fulani, kwa sababu ulishaikalili kwamba inatibu ugonjwa fulani, lakini kumbe unachoumwa baada ya kupimwa sicho, sawa, ukawa umesababisha madhara mengine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaposikia dalili yoyote ya uchovu, labda mafua, kichwa kinaniuma, mgongo nasikia haukai vizuri, hakikisha unaenda kituo cha afya, unaenda kufanyaje? Unaenda kupima. Na unavyopima maanake daktari atakupatia dawa sahihi kutokana na tatizo ulilonalo. Sawa? Labda kama kuna mtu mwingine ana swali, basi mimi nauliza swali, si ndio hivyo? Maana hapa sisi tunabadilishana mawazo pia kwamba wakati ambapo unasikia labda maumivu ya mgongo, ya kichwa, huwa unaenda hospitali kupima kabla ya kutumia dawa? Mzee wangu hapa.
Umesemaje?
Kwamba wakati fulani unaposikia labda unasikia maumivu ya kichwa, mgongo au hali yote ambayo inakuashiria kwamba huenda kuna tatizo mwilini, huwa una tabia ya kwenda kupima kwanza kituo cha afya hospitali kabla ya kuanza kutumia dawa?
Haiwezekani.
Naam.
Naenda hospitali kwanza nikaangalie.
Unaenda hospitali kwanza. Naam, asante. Labda mzee wangu hapa, mzee wangu jamaa Jafari.
Naam. Mimi kwanza nina tabia hiyo ya kupima, na hata hivyo hapa ninavyokuambia kwamba na ugonjwa mmoja wa kifua na nishaenda kupima zaidi ya mara mbili, kupiga x-ray na x-ray yote akaniambia kwamba kifua kipo vizuri. Na wakaniandikia dawa ambazo walizoniandikia. Lakini kipindi hicho tayari washaniambia kwamba kwenye majibu yangu ya x-ray kwamba ameniambia kwamba kifua hakina matatizo aina yoyote. Lakini hapo hapo wakaniandikia tena vidonge ambayo na sindano ambayo ya mishipa. Umeona, na hizo sindano nilikuwa tano na vidonge ambavyo walivyonipa nilivitumia, lakini bado hali ikawa ndo bado ile ile.
Yaani banake baada ya kutumia dawa lakini bado hali ikawa vile vile. Ya, lakini pia hii ni changamoto moja. Wakati fulani tunaweza tukaenda kwenye kituo tukapima ukaonekana kabisa hauna tatizo, si ndio hivyo? Lakini wewe unajiona kabisa kuna kitu kitakuwa bado hakijakaa vizuri, sawa? Kwa jenga tabia ya kwenda unapima tena. Na tupo katika kipindi cha Afya Ulipo na hapa tuko mitaa ya Ponde, na natamani kusikia maelekezo kidogo hapa na maoni, na labda niongee na shehe hapa. Na wakati fulani huenda labda umeenda hospitali na umeandikiwa dawa. Je, wanapokuambia 1 mara 2, 2 mara 3, huwa unaielewa hiyo na unaweza kwenda nayo vizuri?
Nashukuru, naelewa ndio.
Na kwa mfano akiandika labda 2 mara 3, huwa unaelewa nini pale? Kwamba unaenda kuzitumia vipi dawa zako?
Mbili mara tatu kwamba kwa siku kwamba kuna masaa 24. Kwa hiyo kama ni mbili itakuwa dawa ni mbili, na maana katika muda wangu wa masaa 24 nigawanye mara tatu. Kwa hiyo kidogo tuna idea kidogo. Na ujio wenu nyie hapa ndo tumezidi kupata idea zaidi. Ila tu nilikuwa na maoni labda ni kama swali.
Ndio. Sawa sawa, karibu.
Mimi kwa mfano, labda nichukulie mfano wangu mimi. Nimejisikia sasa hivi naumwa kichwa. Nachukua pale, naenda pale kununua mifupen na meza. Najisikia tumbo, kuna dawa ambazo wanauza maduka ya kawaida ya bidhaa za kawaida nakula. Sasa nilikuwa nataka nijue matumizi yetu ya dawa yale yana madhara gani? Maana wengi wa Watanzania ndo wako hivyo. Kwamba anapojisikia kuumwa kichwa haendi kupima wala nini, anajua pale dukani ipo dawa ya kichwa, anakwenda anachukua kile. Nimejisikia homa homa au machofu kidogo, anajua pale pana diklopa, tuna meza. Labda kiutaalamu kidogo, labda tunataka ushauri. Ili vipi, liko vipi? Tunafanya sahihi au tunakwenda wrong?
Naam, asante sana kwa swali lako zuri hilo. Na ndio maana tukawa tunazungumza hapa kwamba ni tabia ambayo katika jamii ipo. Na kwa kawaida kwa kitaalamu hatupaswi kufanya hivyo. Yaani unapokuwa unasikia dalili yoyote ya kuumwa, hakikisha unaenda kupima kwanza. Unajua unaposikia ugonjwa wote afu unaenda unachukua labda rangi mbili zile unatumia, si ndio hivyo? Maanake pale hautumii dozi sahihi, hautumii dozi kamili. Na ugonjwa ili utoke ni lazima uhakikishe kwamba unatumia dozi kamili ambayo inatakiwa kwa tatizo lile. Kwa sasa katika jamii kuna hizo tabia, mtu anasikia tu na mafua, anaenda anachukua nipe Pen V, si ndio hivyo? Mwingine anasema bwana sina hela nikatie mbili tu, si ndio hivyo? Lakini sasa kwa kitaalamu haipaswi kufanya hivyo. Kwanza unapofanya hivyo kuna madhara makubwa.
Cha kwanza, ule ugonjwa unaofanya unakuwa sugu, kwa sababu si unatoa unatumia dawa ambayo chini ya kiwango, unatumia dozi ambayo haitakiwi, ipo chini ya kiwango. Sawa. Kwa hiyo wale wadudu watakuwa wanaizoea ile dawa na ile tatizo halitaisha. Na ndio maana ukifuatilia wengi ambao wanachukua dawa hizo kidogo kidogo, ile tatizo linakuwa ni la muda mrefu. Lakini pia kitu kingine, unaongeza gharama. Sawa. Kwa kitaalamu tunakuhitaji utumie dawa kwa dozi kamili, kama labda ni vidonge 18 au vidonge 30, tunataka umalize vyote 30. Sawa. Kwa hiyo unapoenda unachukua tu, bwana nikatie vitano nitumie, utatumia, utasikia nafuu kidogo, baada ya muda tatizo litajirudia. Si lazima uingie mfukoni pia. Kwa utakuja kupiga mahesabu, ile tatizo linachukua muda mrefu sana na hela inakwenda kutoka. Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu ya fedha ya hivyo kidogo kidogo na fedha ambayo unatakiwa uchukue dozi ile fedha yake ni kidogo sana. Sawa. Kwa lakini pia tatizo lingine, hawa bakteria, kwa mfano bakteria na wengine ambao huenda wanasababisha tatizo fulani, unavotumia kidonge katika dozi ambayo si sahihi, huwa wana tabia ya kujenga gamba juu, wao wanaweka gamba juu ili kuipinga ile dawa isifanye kazi. Kwa hiyo itafikia hatua tatizo lile linakuwa ni kubwa, na kadri muda unavyokwenda utakuwa unatumia dawa hupati nafuu yoyote. Sawa, na ndio maana kuna wengine ukifuatilia, bwana hii mi dawa hii huwa sielewi, si ndio hivyo? Hii mimi kwangu huwa nikinywa sisikii kabisa. Nafikiri hata katika dawa za malaria huwa tunaona bwana mimi Malafini ndio huwa yangu, si ndio hivyo? Mimi mseto siuelewi, kwa sababu tayari kuna mazingira ambayo umeshayajenga huko mwanzo. Ulikuwa unatumia kidogo kidogo, hutumii dozi ambayo inatakiwa. Kwa wale bakteria, kama ni bakteria au plasmodium tunaoita kwa kitaalamu, wameshajenga gamba ili kuipinga ile dawa, sawa? Kwa kadri unavyotumia wao tayari washatengeneza gamba lao, kwa hiyo dawa haitafanya kazi. Na ndio maana tunawashauri hakikisha unapima kabla ya kutumia dawa, na hakikisha unatumia dozi kamili. Lakini pia ukitumia dozi kamili usimpatie mtu dawa zako. Kuna mwingine yupo nyumbani amemsikia mtoto kikohozi kikohozi, dawa ambazo alikuwa anatumia yeye anamkatia, si ndio hivyo? Au kutumia dawa anatumia tu zile labda kale ka dawa kadhaa zingine anazitunza ndani, unaona. Akitokea tu hapo nyumbani yote ambaye ana mafua au ana kifua, bwana na dawa hapa niliacha, anamchukua anampatia. Hapo unatengeneza tatizo kubwa sana. Sisi kwa kitaalamu takwimu zinaonyesha kwamba kadri ya muda unavyokwenda, kama jamii haitakubali kuondokana na matumizi sahihi ya dawa, sawa. Kwa kitaalamu kuna kitu tunakiita antimicrobial resistance, kwamba hawa bakteria wanaweka gamba kuipinga ile dawa. Kwa hiyo itafikia hatua dawa hizi za antibiotic kama Ampiclox labda tunazisikia hizo, si ndio hivyo? Amoxicillin ambazo watu wanazijua kama rangi mbili, Pen-V, itafikia hatua hazitafanya kazi. Maana wale bakteria si zote tumekuwa na matumizi ambayo sio sahihi, kwa hiyo si wametengeneza gamba. Kwa hiyo zile dawa hazitafanya kazi, na dawa nyingi, magonjwa mengi makubwa yanatibiwa na antibiotic. Kwa kama wewe kwako zikikataa kukutibu antibiotic, maana yake hakutakuwa na dawa yoyote ya kutibu tatizo ambalo linasababishwa na bakteria. Sawa? Kwa hiyo hapo tayari itakuwa ni tatizo kubwa sana, na dawa nyingi ni antibiotic ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo unapokuwa na mazingira na tabia ile, hapo unakuwa husaidii kitu chochote, bali unatengeneza tatizo linakuwa kubwa. Sawa? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatumia dozi sahihi na kwa wakati sahihi. Yaani kama unaweza, hata kama unakuwa na shughuli, hakikisha dawa yako unafahamu muda wa kutumia dawa. Na kama unasafiri, hakikisha unakwenda na dawa zako. Hii itatusaidia sana. Labda kama kuna mtu mwingine ana swali, na imani nimekujibu vizuri mzee.
Swali langu ni kuhusu watoto. Watoto nakuwa wanaandikiwa dozi mahospitalini humo tukenda, na madokta ushauri wanatuambia kwamba mpe dawa hii, mpe siku 5. Wakati siku 5 hazijamaliza, mtoto ka siku 2 tu mtoto anachangamka, anacheza na wenzake kama kawaida. Sasa kunakuwa sisi wengine dawa anakuwa hatuwamalizii. Hili swala hili inakuwaje yani?
Naam, asante kwa swali zuri. Swala hili lina madhara kidogo. Kwa watoto wadogo hakikisha kwamba unampatia dozi kwa muda ambao umeelekezwa na daktari. Kwamba labda ni kijiko labda cha chai kile 5 mils, mils 5 kila baada ya masaa 8. Kwa hiyo hakikisha unampatia mpaka muda wote wa kutumia dawa uweze kukamilika. Kwa usije ukaona tu umempatia leo, kesho ameamka na nafuu, basi ukaamua kuacha kumpa dawa. Hapana. Kama ambao nimezungumza awali kwamba inakuwa na madhara pia Wale wadudu na wafanya wanakuwa sugu, hivyo anashindwa kupona kwa wakati. Kwa hiyo tatizo linakuwa linajirudia mara kwa mara. Kwa kama jamii tunapaswa kuondokana na hali hii na kuhakikisha kwamba tunawapatia dawa kwa muda sahihi na kwa muda ambao umepangwa na daktari, umeelekezwa. Kwa hiyo hakikisha mtoto anatumia dawa. Lakini kuna dawa zingine ambazo tunapewa za watoto za maji, unakuta ameandikiwa siku 5, lakini siku 5 zikikamilika dawa inakuwa imebaki kwenye kichupa, si ndio hivyo? Na wengine wao unakuta labda tatizo anaitunza ile dawa, tatizo ikijirudia anaichukua tena anampatia. Hapana, dawa inavyobaki unapaswa kwenda kuitupa, sawa, au kwenda kuichukua unaipeleka kituo cha afya. Kuna utaratibu maalum namna ya kuzihifadhi zile dawa. Kwa hiyo baada ya muda usimpatie ile dawa. Akishamaliza siku zake 5, hakikisha ile dawa upaswe kumpatia tena. Na hasa hizi za maji ambazo tunachanganya na maji zile, inatakiwa ni siku 7 tu. Yaani baada ya siku 7 haipaswi kutumika. Kwa hiyo mwingine unakuta amempatia siku 5 zimeisha, anaendelea kuwa nayo, bwana, siku tena mtoto wangu akipata hali hii nimpatie. Hapana, hatupaswi kufanya hivyo. Kwa hiyo inabidi tumpatie katika muda ambao tumeelekezwa na madaktari au watu wa huduma wa afya, na baada ya muda dawa ile ikibaki unapaswa kuimwaga. Sawa? Na labda kama kuna swali jingine pia katika maswali matumizi ya dawa. Naam, karibu tukae hapa tu tusikie swali. Naam, karibu sana.
Mimi swali langu liko katika hivi vituo vya kujitegemea hivi vya afya. Hapo tunapokwenda kupima maradhi yetu, kwa mfano kama vile UTI ama malaria, umeona bwana. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa kwa una UTI hiyo za malaria, una UTI. Kwa hiyo unakuja unapata tiba, unaitumia hiyo tiba, baadaye ukitoka kwenda kupima tena pale baada ya kutumia zile dozi kumaliza, unaweza ukaambiwa wewe endelea kunywa maji tu, UTI itatoka baada labda kuona maumivu yanaendelea. Lakini kama utatoka utaenda kwenye kituo kingine, unaweza ukaambiwa pia bado una lipo. Sasa sijajua kama usimamizi labda unakuwaje kwenye wale wamepata idhini kutoka kwa wapi, au inakuwaje mpaka wanatoa huduma kinamna hii, inakuwa sehemu nyingine unayo, sehemu nyingine huna. Yaani hii kidogo mimi ndio inanipa changamoto sana.
Nashauri kwamba unapopata changamoto yoyote hakikisha unakwenda kituo cha afya ukapimwe, ili wakupe matokeo na wakupe tiba ambayo itaendana na tatizo lako. Usienda katika hospitali au dispensary ambavyo viko chochoroni, huenda havitambuliki na havijasajiliwa. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu ya fedha tu, akwambie una UTI au una malaria, lakini kumbe hauna, si ndio hivyo? Kwa wengine wapo kwa ajili ya kibiashara. Kwa hiyo tunakusisitiza nenda katika vituo vya afya ambavyo vinatambulika na serikali, aidha ni private au vya serikali, ili uweze kupata huduma ambayo ni salama. Lakini pia umemalizia kwa swali la kwamba wengine wanakuambia ukishatumia dawa za UTI kunywa na maji, si ndio hivyo? Maji pia yanasaidia kuondoa wale wadudu. Unajua UTI ina asili mfumo huwa mkojo, sawa? Mfumo wa mkojo. Kwa unavyotumia maji mengi inasaidia kuweza kuwaondoa wale wadudu ambao wanakuwepo ambao wanasababisha UTI, sawa? Na nafikiri nimekujibu mzee.
Umenijibu kama naweza kusema kama ilivyotakiwa ama kitaalamu. Ila pointi yangu ilikuwa kwenye usimamizi wa hawa hivi vituo vidogo vidogo, maanake inatakiwa wasimamiwe kwa bila shaka wameruhusiwa kisheria kufanya hii kazi kwenye jamii. Kwa hiyo kama wameruhusiwa, maanake sisi wanatuumiza, na tunapopata tatizo labda kama hili tunauguliwa ama tunaumwa sisi wenyewe, kutoka hapa kuingia kwenye kituo cha afya cha serikali kikubwa, unakwenda kukumbana na foleni kuanzia asubuhi labda paka jioni ndio unaanza kupata sangine kipimo. Umeona bwana, tunatoka moja kwa moja tunaingia katika hivi vituo vidogo ili tupate huduma hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kupata maumivu kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa kama hichi na chao madhari kimeruhusiwa, basi kitakuwa na usimamizi mzuri. Bwana.
Na ni mawazo mazuri, na serikali sasa imeweka utaratibu wa kwenda inavipitia kama ni vituo vya afya kuhakikisha je, huduma wanayoitoa ni bora. Sawa, kwa sababu hili ni wazo pia ambalo tumelipata kutoka kwako na tutalifikisha katika mamlaka husika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usimamizi unaotosheleza mahitaji ya wananchi, ili ukienda katika kituo kile upate huduma ambayo inakidhi mahitaji, kuwe na usimamizi ambao ni bora. Kwa hiyo tumelipokea, tutalifikisha pia mahali husika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usimamizi ambao unatija na unawasaidia wananchi. Na asante kwa kuzidi kufuatia kipindi cha Afya ULIPO. Umekuwa nami Samwel_Charles, lakini pia na mwenzangu Joktani Mahenge, tukiwa hapa maeneo ya Ponde tukijifunza na wanajamii Juu ya matumizi sahihi ya dawa, na mengi umeyasikia kutoka hapa, lakini pia maoni na mawazo ambayo ameyatoa, hivyo kuweza kuyafikia mamlaka husika. Hivyo unachopaswa kufanya ni kusubscribe channel ya WikiElimu One Health underscore Society uweze kupata kipindi hiki moja kwa moja. Asante na karibu tena siku nyingine.